Sasa kupokea nguvu, nguvu ya kutenda mema, nguvu ya kuishi imani yetu, nguvu ya kutenda yaliyo mazuri, nguvu ya kumshuhudia Yesu Kristo, nguvu ya kumshinda yule mwovu, nguvu ya kusimamia Ukristo wetu sawasawa, nguvu ya kusimamia imani yetu na kuipeleka kwa watu sawa sawa, nguvu ya kuwafundisha watu wengine. Na hii ndiyo kazi aifanyayo Roho Mtakatifu katika maisha ya mimi na wewe. Alafu kisha tutakuwa mashahidi tuweze kumshuhudia kweli Yesu Kristo mahala popote. Jaribu kutafakari nguvu niliyo nayo, niliyoipokea katika ubatizo wangu, kwa imani yangu na kwa Ukristo wangu, inanitosha kumshinda yule mwovu? Inanitosha kuyashinda mambo ya ulimwengu huu? Inanitosha kukabiliana na shetani? Inanitosha kukabiliana na dunia ya leo na matatizo mbalimbali ninayokutana nayo? Ama mimi ni mlegevu?